CFAM TV, House of Prayer.
Haleluya.
Haleluya.
Ninaenda kusoma neno katika ile kitabu ya Isaya.
Alo aisum ororei le Nkai tina palai e Isaya.
Isaya 1.
Empalai e Isaya 1.
Wana shughuli nyingi kwa sababu ya naona kama stima yetu leo shida kidogo.
Adol ajo enyamali ositima lang taata.
So imebidi tutumie generator.
Ibidi pee kiasishore
sababu ni kama haina nguvu, haina nguvu sana.
Amu ijo meeta engolon oleng.
Basi Isaya ile ile mlango wa kwanza.
Empalai e Isaya ina matua enye ya are te dukuya.
Tukianza ule mstari wa 18.
Tenekinteru torkereri lenye le 18.
Biblia inasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ejo ootu emairoro tenebo, ejo Olaitoriani.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji.
Tenedong'o kinyi oleng enaa osarge naa kibelekenyi netiu enaa bendera naibor.
Kama theluji, enturoto.
Enetiu enaa enturoto.
Ijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Tenedo enaa irkarasha naa ketiu enaa irpapit loonkerra.
Kama mstari wa 19, kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Ore ake piinyorraa nirukuruku ninyanya supati enkop.
Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga.
Kake ore ake piiyenyiyenye nepuoi aidakie ntae tenepi olalem.
Maana kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amu idipa enkutuk Olaitoriani airoro nena.
Haleluya.
Haleluya.
Ninaenda kuzungumzia kuhusu kukubali kusemezana au kuzungumza na Mungu asubuhi ya leo.
Nchere piilo anyorraa, piilo alo airorie airuk, piipuopuo airo Olaitoriani tena kenya.
Wakati mwingine miezi zilizopita nilihubiri neno hili, lakini ujumbe ulikuwa ni kwamba ni kuhusu masharti ya kukula mema ya nchi.
Nchere atolikio apa torkulie apaitin ele kilikuai, nchere enkitanapata eninko piinya, nkitanapat eninko piinya supati Olaitoriani.
Lakini leo ufunuo ni kwamba tukubali kusemezana na Mungu, maana Mungu anatuita, anamuita kila mmoja wetu azungumze, kusemezana na Mungu kuhusiana na hali yako ulionayo asubuhi ya leo.
Nchere pee ore taata tena dama arashu tena kenya, ore embolunoto nchere piinyorraa airorie Olaitoriani.
Mungu wetu anataka tusemezane naye.
Keyieu Enkai nikirorie ninye.
Lakini watu wengi wakija kwenye ibada hawana muda wa kusemezana na Mungu.
Kake ore enkumoi oltung'anak teneponu enchularitin eseremare nemeeta enkata nairorie, nairo Olaitoriani.
Na usiposemezana na Mungu, Mungu hajui unatakaje, hajui ukoje, hajui una mahitaji gani, hajui una maswali gani. Ni mpaka tumwambie yale tunayopitia na yale na mambo yale ambayo tuko nayo.
Naa tenemekiro, nemikirorie Olaitoriani, naa meyiolou Enkai, mejo Enkai kanyoo iyata, kanyoo iyata toondamunot inonok.
Haleluya.
Haleluya.
Hata ndugu yako, mzazi wako, bwana wa mume wako, mke wako hawezi kujua una shida gani ama uhitaji gani kama hutasemezana naye.
Ore olalashe lino, ormoruo lino, papai lino, miidim atayiolo enyamali niata meteleku eniliki ajo kanyoo aata shida.
Ni vizuri kuzungumza na Mungu.
Sidai tenirorie Olaitoriani.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa nini?
Kainyoo?
Kwa sababu wakati wana Israeli anazungumza, anasema, haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Ootu emairoro tenebo, ejo Olaitoriani.
Alafu anaeleza kwamba kama ni dhambi, kama ni shida gani, hata kama itakuwa ni mambo aina gani, anasema kwamba yeye ako tayari kukusikiliza.
Nchere ata tenaa ng'ok, ata teneba enaa nyoo, etayari Enkai pee kilo alo ainining.
Tuzungumze na Mungu.
Mairorie Olaitoriani.
Na ndio maana mara nyingi mimi Sipendi watu wakiomba, na sio mimi, hata Mungu wetu hataki watu wakiomba, na usikii mtu akiomba, usikii mtu akitoa sauti, mtu amenyamaza.
Nchere mining oltung'ani aitayu enkutuk oltoilo aing'oming'om ake aing'oming'om.
Na kuna kule nyuma kuna watu walikuwa na hiyo shida bana, sijui aliambiwa usipige, labda alichukua neno ile usipige kelele, sijui nini. Sio kelele, tusemezane na Mungu, tuzungumze.
Mairoro wenkai, moororei, mairorie Olaitoriani.
Na Mungu wetu hawezi kujua una shida gani kama uzungumzi naye.
Tenemidim Enkai atayiolo enyamali niata tenemiro.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Wangapi watazungumza na Mungu asubuhi ya leo? Watasemezana na Mungu?
Kajo airorie Olaitoriani tenakenya.
Praise the name of Jesus.
Metamayiana enkarna e Kristo.
Tusemezane.
Mairoro.
Hata kama tuna hali gani,
Ata tenikiata empukunoto naje.
tuzungumze na Mungu.
Mairorie Enkai.
Ongea na Mungu kwa maombi.
Irorie Enkai tenkomono.
Maana hakuna njia nyingine unaweza zungumza na Mungu isipokuwa kwa kuomba.
Amu meetae enkoitoi nindim airorie Olaitoriani meteleku enkomono ake.
Ukishaomba, wakati unazungumza naye kwa maombi, unaomba, unaomba, unasema, unasema, baadaye wakati mwingine unanyamaza naye anazungumza na sisi kwa neno lake ama kwa sauti ya Roho, Roho Mtakatifu ambaye ni Mungu ndani mwetu anakuzungumzia, fanya A, B, C, D.
Nchere niomon, niomon tenyuata, omon tenyuata, ore tiai kata nilo aitirring'a aanyu Enkai mekitooliki ajoki taasa nabo, are, uni.
Na ndio maana wale viongozi wa ibada, wale viongozi wa praise and worship, basi wakati mwingine ukishaabudu, ukishaabudisha watu, uongoze watu kuabudu Mungu, ukishaongoza watu kusifu, kuna wakati unafika mahali alafu unatulia na unaacha watu wazungumze, unaacha Mungu azungumze na watu kwa sauti ya ndani, I mean, kule ndani, na huku pia Roho Mtakatifu anazungumza na wao kwa namna fulani fulani.
Nchere naa ore lelo aseremak, lelo aranyak, nchere naa kebau ewueji nirikoo iltung'anak teseremare tenkomono, nebau ewueji nintoki aisho oltau sinyati erishata metaasa esiai tiatua iltung'anak le Nkai.
Na lazima uwe sensitive katika Roho Mtakatifu,
Naa lazima piaku aing'urani tiatua oltau sinyati.
mwangalifu na msikivu katika Roho.
Nining'isho toltau sinyati.
Kwa mfano,
Tanyanyukoto,
ukishaabudisha,
ore ake piindim ateserema,
wewe ni Mungu haubadiliki, wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wote wewe, nataka nisikilize mkiabudu sauti.
ni Mungu. Ayieu naning.
Wewe tangu zamani haubadiliki, tangu wewe, wewe ni Baba haubadiliki, wewe ni Baba haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu milele haubadiliki. Wewe badiliki. Alafu tunatulia, kila mmoja unasikiliza.
Nintirring'a.
Oh, haleluya, haleluya. Baada ya kuomba unaomba, unasikia unaomba ndani, alafu baadaye wote kimya, unamsikiliza Roho Mtakatifu anavyokuhudumia ndani.
Ninining oltau sinyati.
Hatuwezi maliza tu. Baada ya kumaliza, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Pigeni makofi. Inuka.
Ninye.
Mungu hajazungumza na wewe?
Itu kirorie
Baada ya kuabudu hivyo na kusikiliza, wewe ni Mungu umemwambia, wewe ni Mungu ubadiliki, wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye uwezo.
Ira Enkai nemibelekenya, ira Enkai enkidimata.
Basi umemwambia vile alivyo ajabu, alivyo mkuu, unatulia sasa, unanyamaza kimya, azungumze na wewe.
Itu iliki.
You are watching CFAM TV, House of Prayer.
Na lakini kwenye Biblia tuna watu mifano wa kuigwa, mfano wa kuigwa walioweza kuvumilia na kustahimili mambo yote mpaka wakafikia kwenye maono yao na ndoto zao.
Kake ore tiatua Bibilia nekiata iltung'anak lekindim aiteng'enuo teninche ooting'iria neidip ina temata nebaiki enduata enye.
Na wengine wako mbinguni tayari,
Ore irkulie netii shumata tenakata,
na wengine wako duniani wanakula matunda ya uvumilivu
ore irkulie netii enkop einosita irng'anayio leng'iriata,
na wengine wanaendelea vizuri, wamekuwa baraka kwa watu wengine kwa sababu ya uvumilivu wao.
ore irkulie nepoito dukuya etaa emayianata torkulie tung'anak tenkaraki eng'iriata enye.
Kwa hiyo na sisi hatuna budi kuiga mfano huo.
Ore sii yiok nemekiata orng'ash pee kipuo aapuo aaning ina aapuo akesu tenana.
Kwa hiyo tuliona juzi kwamba hatua 7 ya kukufanya wewe uweze kuyashikilia namna ya kudumisha yale maono yetu, yale maono yako ama ndoto yako.
Iroruat naapishana nilo alo aitobik enkidetidet ino arashu enduata ino.
Na tuliona kwamba ya kwanza ni lazima uwe mvumilivu.
Enedukuya lasima piata eng'iriata.
Tuliona lazima uwe mwaminifu.
Ore eniare naa lasima piaku asipani.
Kujaa neno ya tatu, kujaa neno la Mungu.
Ore eneuni nebore oltau sinyati ororei le Nkai.
Na nne tulisema lazima uwe mtiifu kwa Mungu na kwa watu pia.
Naa ore eniong'uan naa lasima piaku piining'isho te Nkai o tooltung'anak.
Tukasema namba 5 tulisema lazima uwe msikivu na mwelekevu.
Ore eneimiet naa lasima piaku oltung'ani oning'isho, oltung'ani outaroi.
Na namba 6 tulisema lazima uwe mtu wa kupenda maombi na hasa ya kufunga na kuomba.
Ore enkae naa lasima piinyorru enkomono empukoroto weseremare.
Na 7 tukasema lazima ujae upendo kwa kumpenda Mungu na hata na wanadamu.
Ore enkae naa lasima pee kibore enyorrata ninyorru Enkai oninyorru iltung'anak.
Haleluya.
Haleluya.
Lakini sio rahisi.
Kake melelek.
Sio rahisi kudumisha maono, ndoto yako.
Melelek piilo aitobik enkidetidet ino.
Lakini Kama umepitishwa, umebatizwa, utakubali kubatizwa ule ubatizo. Luka mlango wa 3. Ile Luka mlango wa 3.
Eninyo
Turudie pale. Turudie ile mlango.
maape ina matua, empalai e Luka ematua 3.
Ukikubali kubatizwa ubatizo huu,
Ore ake piinyorraa mekibatisai ena kibatisa,
maana kuna ubatizo wa aina mbili
amu etii enkibatisa mpukunot kumok,
na lazima kila Mkristo apitie huo ubatizo.
naa lasima ore orkristianoi pookin naa lasima peimaa ina kibatisa.
Ile Luka 3:16 17.
Ilo Luka 3:16 na 17.
Sie.
Sorry.
Ero.
Pole.
Kimasai, Kiswahili
Na Kiingereza yote naenda.
na Kiingereza pamoja.
Yes.
Akili iwe hapa.
Amen.
Yohana mlango wa 3.
Luka.
Luka mlango wa 3
Empalai e Luka ematua 3
mstari wa 16 na 17.
16 torkereri mpaka 17.
Yohana akajibu, Yohana alijibu akawaambia wote,
Newaliki Yohana nejoki pookin,
kweli mimi nawabatiza kwa maji,
esipa kaibatisa nanu ntae tenkare,
lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi,
kake kelotu oltung'ani oota engolon alang nanu,
ambaye mimi sistahili kulegeza gidamu ya viatu vyake.
nemaishiakino nanu paalo alak nkeenta oonamuka enyenak.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Naa kelo ninye aibatisa ntae tenkiyang'et sinyati o tenkima.
na kwa moto, ambaye pepeto lake, yani pepeo lake
Naa ore esilet enye, ore esilet enye
li mkononi mwake, naye atausafisha sana uwanda wake
netii enkaina enye. Naa kelo ninye alo aitobir orng'obor lenye,
na kuikusanya na kuyakusanya ngano ghalani mwake.
nelo aiturrur enkano toolchuma lenyenak,
Ya ngano ghalani mwake, bali makapi atayateketeza kwa moto usiozimika.
kake ore ina puuti nelo anang'aki enkima nemeya entarasi.
Ubatizo ni jambo la lazima.
Ore enkibatisa,
Batizo hizi mbili ni jambo la lazima kwa kila mwamini.
ore kuna batisani are naa lasima tooltung'anak oiruko.
Haleluya!
Haleluya.
Lazima ubatizwe ubatizo wa Biblia wa maji mengi,
Naa lasima enkibatisa enkare sapuk e Bibilia.
na ninashukuru Mungu kwa ajili ya wale wanajiandaa kwa mwezi huu wa 11, 12 kwa sababu ya ubatizo. Kuna siku nitatangaza ili kwa tukutane wale wote wanabatizwa wapate mafundisho kidogo, na baada ya hivyo wajiandae kwenda twende tukawabatize kwenye mto Namanga kule juu.
Nchere naa ashe tenkaraki lelo oiruko meshomoki aapuo aibatisa, karreten enkolong enkiteng'ena, ore pee kindip enkiteng'ena nikipuo enkibatisa torkeju le Manga teidie.
Kwa hiyo wewe una bahati sana, una neema kuwa mahali hapa kwa wakati kama huu.
Neeku iyata iyie empiris piitii enewueji terishata naijo ena.
Yohana Mbatizaji alikuwa akibatiza kwenye mto Jordan
Ore Yohana Olaibatisani naa kegira apa ninye aibatisa iltung'anak torkeju le Jordan peejeu iltung'anak,
baada ya watu kuokoka. Yeye akabatizwa kwa maji kwenye mto ambao kuna maji mengi yanayotiririka.
nibatisa iltung'anak tenkare torkeju laa ketii enkare sapuk oruko.
Lakini anawaambia, lakini yuko mtu anayekuja nyuma yangu
Nejoki etii oltung'ani olotu tesiadi nanu
ambaye ana nguvu kuliko mimi.
loota engolon alang nanu.
Yeye hatawabatiza kwa maji,
Ore ninye nemibatisa ntae tenkare,
yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
naa kelo ninye aibatisa ntae tenkiyang'et sinyati o tenkima.
na kwa moto. Haleluya.
Haleluya.
Atawabatiza kwa Roho Mtakatifu
Elo aibatisa ntae tenkiyang'et sinyati o tenkima.
na kwa moto. Kwa hiyo kuna batizo aina ngapi? Tatu.
Neeku etii enkibatisa katitin uni.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu, ubatizo wa maji mengi, na ubatizo wa Roho Mtakatifu, na ubatizo wa moto.
Enkibatisa enkare sapuk, wenkibatisa enkiyang'et sinyati, wenkibatisa enkima.
Huu ubatizo wa moto ni mapito, ni majaribu, ni dhiki inayokutengeneza, inayokufanya wewe kukutengeneza ili uweze kustahili kuingia mbinguni.
Ore ena kibatisa enkima naa ntemat onkiimat pookin ekintobir piitumoki atijing'a shumata.
Ubatizo wa Roho Mtakatifu ni lazima kwa kila mwamini.
Ore
Sio kanisa fulani wanajazwa Roho na wengine hawajazwi.
Mee kanisa naje iputi Enkiyang'et Sinyati orkulie lemiputi.
Kwa waliookoka lazima wajazwe Roho Mtakatifu,
Ore pookin ootajeutuo naa lasima piiputi Enkiyang'et Sinyati.
na lazima pia wabatizwe ubatizo wa Biblia wa maji mengi.
Naa lasima sii piibatisai enkibatisa enkare sapuk.
Lakini ubatizo huu pia wa moto ni lazima tukubali
Ore sii ena kibatisa enkima naa lasima nekinyorraa.
kuruhusu mapito na vikwazo na vizuizi na majaribu, na hapana nung'unika. Wacha upitie mpaka ukamilike, uwe safi.
Pee kincho intemat oloketa o pooki toki mitobira yiok omaidipa.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Hiyo ubatizo wa moto ni mapito unayopitia kwa sababu ya imani ulionayo, majaribu, vikwazo, vizuizi, vita vya kila aina lazima ustahimili na kuvumilia.
Ore enkibatisa enkima, ore enkibatisa enkima naa ntemat pookin oloketa nitumore tiatua enkisiayiare o tiatua ejeunoto.
Wangapi wameshawahi kupitia hayo mapito ya ubatizo huu wa moto?
Kaja oimaitie ina kibatisa enkima?
Wangapi? Wangapi wamepitia hiyo ubatizo wa moto wa majaribu na vita na nini?
Kaja oimaitie nyamalitin o ntemat?
Hey. Angalia hii watu, hii watu. Mimi ni number one.
Ore ninye naa namba nabo.
Wewe bado Mungu akusaidie, maana kama umeokoka vizuri lazima upitie.
Wenitajeuo naa lasima piimaa.
Na kama unakwenda mbinguni hiyo lazima
Naa teniloito shumata naa lasima ina.
utapitia kazini, utapitia nyumbani, utapitia kwa huduma, utapitia kwa nchi.
Niimaa tesiai, niimaa tiang', niimaa tenkisiayiare, niimaa tenkop.
Katika kila eneo lazima upitie hii ubatizo wa moto.
Naa lasima piimaa te pookin rishata pookin.
Kwa hiyo Yohana akawa anawaandaa watu kwamba hiyo ubatizo wa wajiandae maana Yesu ndiye hii ubatizo wa moto Yesu ndiye atabatiza watu nayo na wa Roho Mtakatifu.
Namu ore ina nerere Yohana nchere amu ore ina kibatisa enkima naa Yesu orreten iltung'anak oimie iltung'anak.
Anasema pepeo lake liko mikononi mwake kusafisha uwanda wake, ili kumsafisha kila mtu ili uweze kustahimili kama ngano kwenye ghala ya Yesu.
Ore nchere ore esilat enye netii enkaina enye peetumoki aitobira nepik enkano atua enkima.
Nao ni ufalme wa Mungu. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Mishori Enkai enkisisa.
Na tukaona kwamba
Nekidol nchere
usumbufu na taabu ngumu na ugumu na vita vya kiroho ni lazima tutapitia.
ore ngoloto pookin wonyamalitin naa lasima nekiimaa.
Inapojitokeza,
Ore ake piipang'u
neno inasema kwamba Mungu hatawaacha tujaribiwe kupita vile tuwezavyo.
nejo ororei le Nkai nchere mepal iyiok Enkai metetemi iyiok enaa enemekiindim.
Tuliona kwenye Wakorintho wa kwanza mlango wa 10:13.
Kitadua tempalai Orkorontio ematua ina matua mpaka orkereri le 10.
Basi tunapokutana na hali ngumu, hali fulani ngumu katika maisha yetu ya kiroho, ya mwili,
Ore ake pee kitumore engoloto pookin tiatua tenkiyang'et tooseseni
inatubidi tujibu kama vile Ayubu anavyojibu.
naa kisho matool enaa enatoola Job.
Biblia inasema kwamba alianguka na kusujudu hata nchi na kusujudia.
Nejo Biblia nchere etabatate ninye netabalakino enkop pookin.
Wakati mali, watoto, mifugo ilipoisha,
Ore ake peiting inkera neiting eramatare pookin.
bado Ayubu, upendo wa Ayubu kwa Mungu katika kumwabudu Mungu haikukatizwa na hali aliyopitia.
Ore enyorrata nanyor Job Enkai nitu edung'i, itu edung'oo nena temat enyenak.
Aliendelea kumwabudu Mungu
Eshomo dukuya aserem Enkai
hata katika hali hizo zote alizopitia.
ata tina pukunoto pookin naimayie.
My God, angalia Ayubu mlango wa kwanza.
Empalai e Yob ematua edukuya.
Angalia Ayubu mlango wa kwanza, twende pale.
Maape inewueji tesiokinoto.
My God, Ramazeke. Laiti kama ungesikia hii, maana Mungu anaandaa watu kwa ajili ya mkini ya hizo ubatizo zote tatu.
Kegira Enkai arreten iltung'anak tenkaraki ina kibatisa.
Shika hili neno, maana yake labda unaandaliwa kwa sababu ya hizo batizo zote tatu.
Mbung'a ele rorei amu ebaiki naa igira arreten tenkaraki nena kibatisani pokira.
Watu wanaandaliwa kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi, maji kubatizwa, kuzika utu wa kale.
Etii iltung'anak oorreten tenkaraki enkibatisa enkare sapuk.
Maana kubatizwa ni kuzika, ni mfano wa kufa kwa Yesu na kuzikwa kwa Yesu na kufufuka kwa Yesu.
Amu ore enkitanyanyukoto naa enukaroto peenukari oltung'ani peenukari Olaitoriani Yesu.
Na mfano wa ubatizo wa Roho Mtakatifu ni ahadi ya Mungu kwamba kila mmoja abatizwe na anene kwa lugha mpya.
Ore enkibatisa oltau sinyati naa kila mtu, kila oltung'ani piiputi enkiyang'et sinyati niro tenkutuk ng'ejuk.
Na pia kuna watu wanaoandaliwa, na kuna watu wanaoandaliwa kwa sababu ya huo ubatizo mwingine wa moto.
Netii irkulie tung'anak oogira airren tenkaraki ena kibatisa enkima.
Sasa yakija usinung'unike,
Teneponu ming'unyung'uny.
uwe kama Ayubu.
Tenaa Yob.
Angalia mstari Ayubu mlango wa kwanza,
Ematua edukuya tempalai e Yob.
angalia mstari wake wa 20.
Orkereri lenye le 20.
Ayubu mlango wa kwanza mstari wa 20 na kuendelea.
Orkereri le ematua edukuya orkereri le 20.
Biblia inasema ndipo Ayubu akainuka,
Ninyototo ninye Yob.
akalirarua joho lake,
Nepolos orkila lenye.
kisha akanyoa kichwa chake
Nebarn elukunya enye.
na kuanguka chini
Nebatata.
na kumsujudia na kusujudia na kusujudia.
Nelo nirabalakino enkop nelo aserem.
Akasema, mimi nalitoka tumboni mwa mama yangu nili uchi ama nikiwa uchi,
Nejo atupukuo nanu tenkoshoke e yieyio lai ara asipani.
nami nitarudi tena huko uchi
Naa kashuko nanu nejia maishopo.
vile vile.
Nijia ake.
Akasema, Bwana alitoa
Nejo itayio Olaitoriani.
na Bwana ametoa,
Nitayu Enkai.
jina la Bwana na libarikiwe.
Metamayiani enkarna Olaitoriani.
22, katika mambo haya yote
Ore te kuna baa pookin
Ayubu hakufanya dhambi
nitu eas Yob eng'oki.
wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu.
Nitu sii elo adamaki Enkai temodai.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiani enkarna e Yesu.
Nimesema
Atejo
wakati tunapitia mambo mazito ya maisha haya, inatubidi tujibu kama Ayubu na kuanguka nchi na kusujudia.
ore enkata pookin nikiimaa ntemat nairoshi nibidi pee kiwolu enaa enatoolua Yob.
Wakati mali imeenda,
Enkata nashomita mali,
wakati watoto wameenda,
enkata nashomita nkera,
ilipoisha, mifugo yameisha,
neiting', neiting' eramatare
na mambo mengine mengi, upendo wa Mungu, upendo wetu kwa Mungu usipungue
onkulie tokitin kumok. Ore enyorrata ang' tenkai pee melo amoru enaa Yob.
kama Ayubu. Upendo wa Mungu kwa Ayubu haikupungua.
Ore enyorrata Enkai tiatua Yob itu emoru.
Aliendelea kumwabudu Mungu na kumpenda Mungu hata katika hali ngumu na nzito.
Ore eshomo dukuya anyoku Enkai neserem Olaitoriani ata tina goloto.
Haleluya.
Haleluya.
Biblia inasema alianguka mpaka nchi na akasema, ni Bwana ndiye ametoa, ndio Bwana ndiye alinipa, alitupa,
Etejo Biblia nchere nerabalakino enkop nejo Olaitoriani oishoo yiok naa ninye oowa, nejo metamayiani enkarna Olaitoriani.
na Bwana ndiye amechukua. Akasema jina la Bwana libarikiwe. Na Biblia inasema kwamba hakumwazia Mungu kwa upumbavu,
Nejo Biblia itu edamaki Enkai temodai, nitu eas eng'oki, nitu ing'uaa Olaitoriani,
wala hakutenda dhambi, hakumwacha Mungu, hakukimbia na kuacha huduma ama kumpenda Mungu na kufanya kazi ya Mungu.
nitu ekwet aisik aing'uaa enkisiayiare arashu pee ing'uaa epal enkisiayiare.
Tofauti na watu wa nyakati hizi,
Empaashari oltung'anak lena rishata.
mapito kidogo tu na vikwazo kidogo tu, vizuizi, unaanza kunung'unika, kulalamika na kuona kana kwamba Mungu amekuacha. Lakini sio hivyo inatakiwa.
Iloketa ake penyo,
Unahitaji ubatizo wa moto
ntemat ake penyo, oloketa penyo, akiyieu enkibatisa enkima
uweze kustahimili mpaka umalize.
piindim ating'iria ondipa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Meisisi Olaitoriani.
Kama bado tunatembea pamoja, fanya tu mkono namna hii.
Tenikipoito tenebo lepunye enkaina teneeta entoki nigira ang'amu.
Kama kuna kitu unapokea, if you get it. Haleluya.
Amen.
Haipaswi upendo wa Mungu tunaompenda Mungu upungue kwa sababu ya hali tunazopitia.
Mishiakino ore enyorrata Enkai nikiata neng'oru tenkaraki mpukunot nikigira aimaa.
Ayubu hakunung'unika,
Itu Itu ing'unyung'uny Yob.
Hakumwazia Mungu mawazo mabaya kwa upumbavu.
Itu elo adamaki Enkai indamunot torrok temadai.
Aliendelea kumsujudu na kumwabudu Mungu
Eshomo dukuya aserem Olaitoriani nilepunye Enkai.
na kumpenda Mungu.
Nenyorru Enkai.
Hata kama amewachukua watoto, watoto wamekufa wote, mali imeisha yote, na alikuwa milionea.
Ata tenetuata nkera pookin, Neiting'o mali naa oltung'ani apa karsis.
Kila mtu amemwacha, amegeuka, kila mtu amemwacha, amebaki, na mpaka mwili wake ni mgonjwa, ameoza kila mahali, lakini bado anazungumza maneno haya mazito kwamba jina la Bwana libarikiwe.
Etung'aitie iltung'anak pookin, etong'ua pooki wueji.
Nilitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi nikiwa uchi.
Nchere etaa kirorita kulo omon ajo atubukua tenkoshoke yieyio lai maishopo naa kashuko ake maishopo.
Na hiyo ndio inasumbua watu wa Mungu. Siku ile utabatizwa ubatizo huu na upite kwenye ubatizo huu, ustahimili na uwe mvumilivu, ndipo utakuwa mtu wa ajabu.
Ore ina olong nikimbatisai ena kibatisa enkima niindip naa iyaku oltung'ani le tipat.
Ndipo utakumbuka, utakuwa unaona mwisho wako, sio haya na wewe, sio mahali umetoka na mahali unapitia.
Neeku aidol
Utakuwa unaona mwisho wako jinsi ya kwamba mwisho wangu baada ya usumbufu wote wa ulimwengu ninayosumbukia, watoto, mume, mke, mashamba, magari, pesa, nini, yote hii inasumbukia, na mwisho wangu itakuwaje? Hii vitu nitakuwa nayo? Hii vitu nitakwenda naye kaburini?
nchere ama ore mwisho neeku aidol enkiting'oto ino amu enkiting'oto ai kaata kuna tokitin kuna pookin nagira amayianare.
Hii vitu ambayo inanisumbua, inanifanya mpaka nikae mbali na Mungu, itanifuata mpaka kaburini au itanifanya niingie mbinguni?
Amaa kuna tokitin nagira aing'aru, kuna mali nagira aleleto kewarie o dama naing'ua Enkai, kaisho kekiriamari enkurare?
Hii mambo inayonisumbua mpaka nalia mchana na usiku, ninalia kwa sababu nakwazwa na huyu mwanaume na hii mwanamke na wao watoto wananisumbua, nahangaika na wao. Je, hii vitu nitakwenda nayo mbinguni?
Amaa kuna tokitin naitanyamalita, ele lee laitanyamalita, ena kitok naitanyamalita, kuna kera, pooki toki naagira aitanyamal, karubare shumata?
Utapata jibu kama hili la Ayubu kwamba nalitoka tumboni mwa mama yangu nikiwa uchi na nitarudi huko vile vile nilivyokuja duniani.
Nchere naa itum ewalata ena natejo Yob nchere aewuo apa maishopo naa kashuko ake maishopo.
Utaacha kusumbuka na kuhangaika na maisha haya.
Nipal eng'uyan wenigira amuyana tenkaraki enakop.
Utakaa karibu na Mungu.
Inyikaki Olaitoriani.
Jina la Bwana libarikiwe.
Metamayiana enkarna e Yesu.
Bwana asifiwe.
Meisisi Yesu.
Utatulia kwa akili, roho na mwili.
Ilo aitirring'a toondamunot, toltau o tosesen.
By the way, unajua hata ukijisumbua kiasi gani, hata kwani wewe wakati hautakuwa, wakati umeondoka duniani, nauliza swali.
Kake ng'ura ake, ng'ura ake.
Niangalie. Niangalie. Wakati utaondoka wewe duniani,
Amaa tenimpang tenakop?
je, maisha ya hao watoto, ya hiyo mke, ya hiyo familia, wazazi na nini, haitaendelea kwa sababu wewe umekufa?
Kamaa tenimpang iyie tenakop?
I'm asking you a very strong question. Swali nzito. Yeah.
Enkikilikuanata nairoshi.
Haitaendelea kwa sababu wewe haupo.
Amaa ina kishui ena toiwuo onena kera?
Niangalie, usisome Biblia. Sasa hivi tunaangalia, unasikiliza.
Nining'oki.
Nauliza, watoto hawa hawataishi?
Amaa nena kera emebik?
Maisha yataendelea?
Emelo maisha dukuya?
Nauliza, haitaendelea? Acha kujisumbua, acha upumbavu.
Tapala emodai, mintoki aitanyamal kewon.
Maisha yataendelea, uwepo usiwepo, maisha yataendelea.
Elo maisha dukuya itii omitii.
Haleluya.
Haleluya.
Kwa sababu Mungu ndiye ameshikilia maisha ya mtu.
Amu Enkai naibung'ita enkishui oltung'ani.
Sisi tunafanya kiasi ndogo, sehemu ndogo tu ambayo Mungu anatuwezesha.
Ore iyiook Aikiasita ake iyiook enkiti rubata naidimie iyiook Enkai.
Mimi nazungumza habari ya kushikilia ndoto yako na maono yako na hasa ya kwenda mbinguni.
Kake agira aimaki enkidetidet ino piibung enkidetidet.
Kurithi uzima wa milele. Kurithi uzima wa milele, hiyo ndiyo ya maana kuliko vyote.
Piilo ajung enkitoria oontarasi nenetipat alang pookin.
Amen.
Amen.
Oh, ninaona kama takufa. Naona kama hivi.
Ai.
Kama sitasoma, kama sina hii, si mimi maisha yangu ni bure.
Enemaisoma. Enemaata ena. Ore ena kishui pesho.
Wewe ndio unaona hivyo na shetani anakuonyesha hivyo na wewe unakuwa bure, unakuwa mpumbavu kama shetani.
Naa kiaku siyie pesho enaa enikijokito shetani.
Sio hivyo.
Mee nejia.
Sio vitu inatufanya tuwe wazuri, tuwe wa maana mbele za Mungu.
Mee ntokitin naisho yiok
Uhusiano na ushirika wetu mzuri na Mungu.
You are watching CFAM TV, House of Prayer. You are watching CFAM TV, House of Prayer.